Matters, the ever-rising cost of living has taken a toll on a majority of Kenyans who have seen the cost of commodities slowly erode their earnings. This has made it difficult for millions of Kenyans who earn a living on a day-to-day basis as casual laborers. This group is now finding it difficult to get jobs. They say the government should find a way of making life easier. Purity Museo with the details.
The cost of living has gone up, and the lowest in the economic chain, such as casual laborers, suffer the most. Many of them earn below the recommended minimum wage. It's 7 a.m. at Ngomongo Village in Zimmerman, Nairobi. Kevin Mambuya prepares himself before leaving for work at a nearby construction site about 6 kilometers away.
Si ati ni kazi yenye uko sure unaenda kupata, unaenda kutafuta. Ukitafuta bahati ikikuangukia upate, sawa. Na bahati kama haijakuangukia itabidi urudi kwa nyumba ulale ungojee siku ingine.
He goes back to a site from which he was fired some 2 weeks ago to try his luck.
Mahali kwenye nilikuwa nafanya nilisimamishwa because pesa haikuwa inapatikana, alafu material uchumi tena ikakuwa imepanda, ikabidi apunguze wafanyakazi. So mimi ni kwa hao wafanyakazi wenye nilipunguza, mimi ni mmoja wao. Sasa hii niko kwa nyumba, naamka asubuhi, nikitoka asubuhi naenda natafuta, nikikosa narudi kwa nyumba.
After a short conversation with his former boss, Mambuya gets out of his former working station, a disappointed man. There is no job for him yet.
Mjengo saa hizi haipatikani, imekuwa nadra. So kutoka unaweza toka upate ama utoke ukose. So ni kutafuta tu, ukipata ni sawa.
He acknowledges that though his job is not well paying, things have never gotten this bad.
Yes, tunalipa kila siku na ukipata hiyo siku utalipwa, na pesa yenye tunalipwa kama helper anapata shilingi 500 na fundi anapata kitu kama 800 ama ngiri moja.
As a construction manager, he would take home 1,000 Kenyan shillings for a day's work.
Hii uchumi ndio imefanya vitu kubadilika, ambapo hata huyo tajiri amefika mahali pesa tena imekuwa ngumu kwa sababu biashara yake tena haifanyi vile alikuwa anatarajia. So ukiangalia mahali pa kujenga, ukiangalia tena chuma nazo zilikuwa zimepanda, material hapo kwa site imekuwa ngumu kupatikana. Sasa hapo hivyo akafika mahali akaona apunguze watu ili abaki na kiasi chenye anaweza lipa na wengine wenye wanaweza msaidia mahali penye wanaweza.
The job that he has never had a problem getting has become hard to come by.
Kwa wiki tunaweza sema ikibahatika unaweza pata siku moja, siku mbili kwa wiki moja. Na kazi ikipatikana mzuri ama upate rafiki yako mwenye mnajuana akuitie kazi, unaweza enda kama wiki mbili, mwezi haiwezi isha.
The turn of events, he says, has affected his family livelihood.
Maisha ni ngumu, chakula ni ngumu, kununua kitu imekuwa ngumu, pesa haiko. Saa ni kung'ang'ana tu. Kitambo ilikuwa afadhali. Hata mi wakati nilitoka nyumbani nikikuja Nairobi, wakati nilikuwa na matumaini wakati naenda Nairobi nitapata kazi ya mjengo. Wakati niliingia niliipata.
And the appeal from Mambuya and others like him.
Wanaweza irudisha hiyo kazi mtaani, vijana kama sisi tuweze kupata hiyo kazi. Haya, kazi ingine kama umepata mjengo mahali, umeingia mahali, huyo mtu akuandike permanent. Sio kazi yenye unaenda leo uko kazi, kesho unafutwa.
Purity Museo, KTN News.
Shifting focus, tourism stakeholders at the coast have stepped up campaigns.